Mimi kwa majina naitwa Joseph Kamonga, mbunge wa jimbo la Ludewa. Nimefurahi leo maswali na majibu, kipindi kimekwenda vizuri na kimekuwa mubashara na wananchi wanafuatilia sana kuona sisi waliotuamini na kututuma, je, tunawasilisha yale ambayo walitutuma au tunaanzisha mambo mengine. Na kuhusiana na changamoto za barabara kule jimboni kwangu Ludewa, wananchi wamenipa mambo mengi sana. Na kata nne, kata ya Lumbila, kata ya Makonde, kata ya Kilondo na kata ya Lifuma. Kata hizi hazifikiki kabisa kwa barabara. Wananchi hawajawahi kuona gari tokea wazaliwe. Kwa hiyo wana imani mimi mbunge wao sasa hivi kwenye bajeti hii nitakwenda kusemea mambo hayo na mimi sitoangusha. Lakini kwenye masuala ya reli, kuna ile reli inayoanzia Mtwara mpaka Mbamba Bay, Tawi Mchuchuma na Liganga. Ile nayo itajadiliwa sana kwenye mipango kwa sababu mradi wa kimkakati wa viwanda vikubwa vya Mchuchuma na Liganga, safari kwenye kamati tumeiomba serikali iwalipe fidia wale wananchi wakati majadiliano yanaendelea. Kwa hili nalo nitaendelea kulisemea kwa manufaa ya wananchi wa jimbo la Ludewa. Na jana tulikuwa na Mheshimiwa Rais akigawa vitendea kazi kwa maafisa ugani nchini, pikipiki na vipimia udongo. Mambo haya niliyasemea sana bunge lililopita. Kwa hiyo natumia nafasi kuipongeza sana serikali kwa kusikiliza sisi wabunge na kufanyia kazi mambo yale ambayo tumekuwa tukishauri. Sasa jambo hili la sekta ya kilimo, bajeti ya mwaka huu ni trilioni 44 na kipaumbele kimeenda kwenye kilimo. Sasa kilimo ili kifanye vizuri zaidi, sisi wabunge wa vijijini tunaona ni vema barabara za vijijini, tunavyozungumzia Madilu, Ilininda, unavyozungumzia Lugarawa, Mkongobaki, Ludende, Muholo, kule ndio kwenye wakulima, Ibumi, Ludewa. Sasa sekta ya kilimo ili ifanye vizuri zaidi ni sharti iende sambamba na miundombinu ya barabara. Kitu chochote shule za sekondari kila jimbo linapata. Kwa hiyo naamini na upande wa barabara serikali itaendelea na utaratibu ule ule, kwa sababu wananchi wanasikitika sana kuona mtu anapewa barabara ya rami, anabandua ya kwanza, anaweka mpya, lakini wao bado hawajaona. Nashukuru sana utaratibu wa sasa wa serikali wa kuangalia maeneo yote, kwa sababu kila mkoa, kila jimbo linatekeleza ilani, lina mipango ya barabara. Huu utaratibu wa awamu hii ya sita ya kuangalia maeneo yote ni mzuri sana. Ni vizuri ukaendelea, wananchi wataendelea kuwa na imani na serikali ya CCM.